Jina la kwanza la mchezaji ambaye anakwenda kuondoka, anakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, huyu ni Basiala Amongo. Yeye ni raia wa DRC Congo, mzaliwa wa Disemba 29, 1998, akicheza katika nafasi ya kiungo mshambuliaji pamoja na kiungo wa kati, akipita vilabu vikubwa viwili katika maisha yake ya soka, klabu ya Sanga Balende pamoja na klabu ya Maniema msimu wa 23 24, lakini pia 22 23 alikuwa akipiga pale katika klabu ya Sanga Balende. Na mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Jean Charles Ahoua endapo ataondoka ndani ya kikosi cha Simba na kujiunga na Kaizer Chiefs. Lakini pia hata asipoondoka Jean Charles Ahoua, jamaa huyu anakwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo ushambuliaji wa kikosi cha Simba Sports Club, huku Basiala huyu anawinda sana na kikosi cha Simba, na ukiachana na kwamba Jean Charles Ahoua ameperform vizuri sana msimu wa 24 25 akifunga goli 16 na assist nyingi, basi wana Simba viongozi pamoja na bodi ya Simba inapendekeza kumuongeza Basiala kwa ajili ya kuongeza nguvu katika eneo hilo la ushambuliaji hasa katika eneo la kiungo, huku thamani yake ikitajwa ni dola 150,000, ni zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 250. Na jina jingine ambalo linatajwa sana kujiunga na Simba Sports, huyu sio mwingine ni Faila Sufi Feisal Salum, raia wa Zanzibar. Huyu yeye akiwa ni moja ya majina ambayo yanatajwa sana kujiunga na Simba Sports baada ya Simba Sports kutaka kuongeza nguvu katika eneo la kiungo cha ushambuliaji. Faila Sufi yeye amecheza JKU msimu wa 16 17, lakini pia 18 amepita Singida United, lakini pia 18 19 amepita Young African, lakini pia 23 24 Azam FC, lakini pia 25 26 tutegemea kumuona ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku Faisal yeye akiwa na uwezo wa kucheza nafasi tatu tofauti uwanjani: attacking midfield, yani kiungo mshambuliaji, defensive midfield, yani kiungo mkabaji, lakini pia central midfield, yani kiungo wa kati. Faisal yeye mpaka sasa ana thamani ya zaidi ya milioni 500 za Kitanzania, huku Faisal akiwa hana furaha ndani ya kikosi chake cha Azam FC baada ya kikosi hicho tangu ajiunge nacho hawana uwezo wa kunyakua makombe, na huku tajiri Mohamed Dewji mpaka sasa unaambiwa anakutana na kambi ya Feitoto ili kumshawishi nyota huyo kujiunga na Simba Sports mwishoni mwa msimu huu na mwanzoni mwa msimu 25 26. Na Mo amefanya kikao na kambi ya Feitoto jijini Dar es Salaam, huku Mo akiweka ofa mpya ambayo inaipiku ile ofa ya Yanga, ambapo ofa mpya ya Simba Sports ni mkataba wa miaka 3, lakini signing on fee, yani pesa ya Faisal akisaini ni shilingi milioni 800, huku mshahara kila mwezi ni shilingi milioni 50, nyumba pamoja na gari. Ofa hiyo imenogesha ya Faisal kujiunga na kikosi cha Simba. Na hili naambiwa Mohamed Dewji boss mwenyewe ameingilia kati, lakini pia atapata bonus Feitoto akifunga na kuassist kama ambavyo Joel Miquissone alikuwa ameweka kipengele hicho katika mkataba wake. Alikuwa akifunga anapata dola 200, akiassist anapata dola 100. Na ikumbuke ofa ya Yanga ilikuwa ni shilingi milioni 750 kama signing on fee, huku mshahara wa shilingi milioni 40 kila mwezi. Na Mo bado yuko mjini na chochote kinaweza kutokea kuanzia sasa. Na dakika hii ninapozungumza na wewe, Feitoto bado hajasaini ndani ya kikosi cha Azam FC kwamba ataendelea kurefusha mkataba wake, hajasaini Yanga lakini pia hajasaini Simba, lakini kubwa zaidi na zuri ni kwamba Simba wapo na mwenendo mzuri sana kumpata Feitoto. Na ikumbuke Feitoto atauzwa, endapo atauzwa Simba, basi Yanga watanufaika na kiasi shilingi bilioni 1 kutoka Azam kama sehemu ya makubaliano waliyoweka. Lakini soka lina mambo mengi, mpira na mambo mengi. Feitoto anaweza kununua mkataba wake uliobaki ndani ya kikosi cha Azam FC na yeye kisha kwenda kusaini ndani ya kikosi cha Simba kiurahisi kabisa. Hiyo ni issue ya Feisal Feitoto. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakwenda kujiunga na kikosi cha Simba huyu ni Balla Conte, na mchezaji huyu ni kiungo cha ukabaji anayekipiga kikosi cha Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Pia raia huyo wengine mwenye umri wa miaka 21 ambaye ana ufanisi mzuri wa kutumia mguu wa kulia, amesifika zaidi kwa kupora mipira, yani tackling, matumizi sahihi ya nguvu na usahihi wa kupiga pasi elekezi eneo kubwa la uwanja, iwe fupi au zile ndefu, ikiwamo kuswitch uwanja. Tayari katengewa mkataba mnono kuanzia pesa ya usajili, yani signing fee, na mshahara wa mwezi. Muda wote kuanzia sasa yule huyo atatua nchini kufanya mazungumzo ya kina uso kwa uso na mabosi wa Simba Sports. Lakini wakati huo tayari kuna masaa wengine wawili ambao wapo nchini wakiambatana na mawakala wao wanaendelea na mazungumzo na klabu ya Simba.